Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, katika viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu, ambapo kongamano hili likiwa linaendelea, kongamano hili la dini, ambavyo kama hivi ambavyo unaona wamama wako wengi hapo, wababa wako wengi. Timu nzima ya Firdaus Online TV iko hapa na nikiwakilisha na mimi Sheikh Mungia. Hatua kwa hatua tukuletea majambo ambayo yako hapa. Nirejea kukwambia tu hii ni Firdaus Online TV. Twende hatua kwa hatua. Mtazamaji wa Firdaus Online TV, tukiwa tuko viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa, na hawa ni baadhi ya wamama waliokuja hapa katika eneo hili. Bi mkubwa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takriban leo siku ya sita kongamano hili linaendelea hapa. Kwa upande wako unamfahamu vipi Sheikh Sharif Firdaus?
Yaani Sheikh Sharifu namfahamu.
Jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Mwanahamisi Sefu. Namfahamu Sheikh Sharifu kama ni shehe ambaye mwenye mambo ya maajabu ambayo mwenyewe sijaweza kutegemea. Siku ya kwanza nilisikia hapa kama kuna dua, lakini sikuweza kuhudhuria. Ila siku ya pili nilikuja, mambo makubwa nayaona kupitia kwake. Na nimenunua mafuta na nina maji nyumbani nayatumia na naenda nayo vizuri kabisa.
Toka kwanza kumsikia Sheikh Sharif Firdaus, ulishawahi kuona naye uso kwa macho zaidi ya viwanja hivi vya Miti Mirefu?
Hapana, ndio leo nimeweza kumuona hapa ndani ya Kiwalani hapa.
Na hii ni Firdaus Online TV, tuko pamoja hapa katika kuhakikisha kwamba tunakuunganisha pamoja na Sheikh. Ukipata nafasi ya kutaka kumwambia neno lolote, ungependa umwambie neno gani Sheikh Sharif Firdaus?
Yaani kikubwa zaidi ni kuniombea tu dua mimi na familia yangu, yoyote anataka kufanya mabaya kwangu yasiweze kufanikiwa. Kubwa zaidi ni hilo.
Ujumbe kwa jamii nzima ya Kiislamu?
Yaani tunapenda, yani tuamini sana mambo ya dua, tusikimbilie kwa waganga wa kienyeji. Dua ndo kila kitu. Ni hivyo tu.
Dua ndio kila kitu, tusikimbilie sana kwa waganga wa kienyeji, tuende kwenye dua, tusikilize dua na tufate yale maelekezo ya dua. Ni kauli ambayo mama hapa akiwa amemaliza. Twende kwa mwingine tumsikilize naye anazungumza nini. Mtazamaji wa Firdaus Online TV, ni katika kongamano hili la dua viwanja hivi vya Kiwalani hapa Miti Mirefu, tuko na wakazi hawa wametokea maeneo tofauti tofauti. Labda nikianza na wewe bi mkubwa, jina lako na unatokea wapi?
Mimi jina langu naitwa Nuru Isa Muba, natokea hapo Mtipesa.
Takriban siku ya sita leo katika viwanja hivi na tuko hapa na Sheikh Sharif Firdaus. Unamfahamu Sheikh Sharif Firdaus?
Namfahamu.
Ulishawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye ila namuona tu kama vile basi. Sijawahi
Na anahudhuria katika viwanja hivi. Kitu gani ambacho umekiona cha utofauti toka umefika katika viwanja hivi?
Yaani kitu cha utofauti tangia nimefika hapa najisikia nilikuwa naumwa ganzi, ganzi yangu nakuta inapungua, na nilikuwa na ndoto mbaya mbaya, sasa hivi naona ndoto mbaya mbaya zimetoka. Yaani nipo vizuri zaidi.
Na hii ni nafasi ya kuunganisha nyinyi na Sheikh Sharif Firdaus. Nafasi yako ya kumweleza chochote unachojisikia kumwambia, ungependa umwambie neno gani Sheikh Sharif Firdaus?
Yaani ningependa nimpe hongera jinsi nilivyo, yaani nitaka nimpe hongera sana. Sijakutana naye lakini nakuta mambo yangu yanaenda vizuri.
Utafika kwenye kituo chake?
Nitafika.
Yeye anasema anataka kumpongeza kwa sababu toka amefika hapa amejiona na utofauti kwa siku hizi kadhaa ambazo amekuja kwenye kongamano hili, na anapenda kumpongeza, kumpongeza, kumpongeza. Hii ni Sheikh Sharif Firdaus Online TV. Twende hatua kwa hatua. Mtazamaji wa Sheikh Sharif Firdaus Online TV, tukiwa tuko viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani jijini Dar es Salaam, ambapo Sheikh Sharifu na kongamano hili la takriban siku ya sita leo likiwa linaendelea. Wamama ndo kama hivi ambavyo unaona wamekuja kwenye viwanja hivi. Labda tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Naitwa Fatma.
Na takriban siku ya sita uko katika viwanja hivi. Ulikuwa unamfahamu Sheikh Sharifu kabla ya hapa?
Nilikuwa namsikia tu lakini sijawahi kumuona face to face.
Na hapa umefanikiwa kumuona uso kwa macho sasa, na kuna mengi akiwa ameyafanya hapa. Kipi umekiona cha utofauti toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya sita?
Utofauti upo mkubwa. Kwanza tunajifunza vitu vingi ambavyo tulivyokuwa hatuvijui, tunapata kuvijua. Kwa hiyo alhamdulillah.
Na jina lako?
Naitwa Fatma Anodi.
Ikitokea umepata nafasi ya kukutanishwa na Sheikh Sharif Firdaus uso kwa macho hivi, ungependa umwambie nini na nini na nini?
Nitaongea mengi na kuomba ushauri pia
kutoka kwake. Mojawapo
Mengi mengi tu.
Yeye anasema ataongea mengi tu kwa sababu ameona makubwa toka amefika hapa, lakini naona mama hapa uoga umeshamtoka. Labda hawa ni wakazi wa Kiwalani, na kama hivyo ambavyo unamuona pia hapa kuna bi mkubwa huyu amekuja na kijana wake akiwa bado mdogo, amekuja kwenye dua kwa ajili yake yeye, lakini pia kwa ajili ya mtoto. Labda bi mkubwa, tufahamu jina lako na ni mkazi wa eneo gani? Yeye anasema sauti imekauka, lakini Mwenyezi Mungu atampa tahafifu, itapona na hali itakuwa vizuri. Labda ni wakazi hawa Kiwalani ambapo una Waona wako hapa, mtazamaji wa Firdaus Online TV, hatua kwa hatua. Labda bi mkubwa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Uko hapa kwenye kongamano hili la dua likiongozwa na Sheikh Sharif Firdausi, na hii ni Firdaus Online TV ikiongozwa na yeye mwenyewe mkurugenzi.
Semeni la ilaha illa Allah. Itifaki izingatiwe, itifaki izingatiwe.
Labda tufahamu jina lako na unatokea wapi?
Ni Mariamu Omari.
Mwenyekiti wa kikao yuko, tairudisha mukabiri sauti.
Nakaa hapa pa Kiwalani.
Na nadhani takriban siku ya 6 leo unajumuika na wenzio katika kongamano hili la dua.
Kuna maelekezo yamepewa na shekhe ili aweze kuyafanya, na baada ya kuyafanya moja kwa moja amlete Al-Muadham Sheikh Sharif
Utofauti umeuonaje pindi tu uliposikia Sheikh Sharif yuko hapa na majambo haya yakiwa yanaendelea?
Naona mazuri.
Firdaus Al-Qadiri ili tena aweze
Mazuri.
Na labda ulishawahi kuonana naye uso kwa macho kwa siku za nyuma?
kutasharaf mpya. Semeni la ilaha illa Allah.
Bado.
Na ulipokuja hapo ukamwona kwamba yule pale ndio Sheikh Sharif
Bado.
Sema tena la ilaha illa Allah.
mwenyewe Firdausi, ulijisikiaje moyoni mwako?
Tena la ilaha illa Allah.
Nilisikia vizuri.
Ikitokea umepata nafasi ya kuonana naye sasa uso kwa macho, anataka muongee, wewe ungependa umwambie neno gani ama umshauri nini?
Shekhe amekwisha fika.
Sijui nisemeje.
Wale ambao wako pembezoni
Ala kumshauri tu yeye mwenyewe.
Ni kumpongeza tu.
wa hadhara hii, basi tunawaomba waingie hapo kwa kina mama wenzao wakae, kina baba mkae kwa kina baba wenzenu mliokuwa relini huko, tunawaomba wote toke hapo kwenye reli mje hapa mbele kwa kina baba wenzenu, na kina mama nao muwe na kina mama wenzenu.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, haya kama ambavyo unayasikia kutoka kwa wamama hawa, kwa jamii hii ya Kiislamu ambao wako hapa katika kuhakikisha kwamba wanamsikiliza kwa umakini Sheikh Sharif Firdausi akiwa anazungumza katika kongamano. Nikwambie tu leo takriban siku ya 6 kongamano likiwa linaendelea. Mimi ni Sheikh Mungia, niko hapa na nitaendelea kujuza hatua kwa hatua.
Halafu tunaomba watoto mnaocheza mpira hapo.
Hii ni mtazamaji wa Firdaus Online TV, bado tukiwa tuko viwanja hivi vya Kiwalani hapa Minazi Mirefu katika kongamano hili la dua ambalo limehusisha watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Hapa niko na mmoja wa jamii hii ya Kiislamu akiwa yuko hapa. Labda tufahamu jina lako na unatokea wapi?
Naitwa Hassan Chris Msafi, natoka Yombo Dovya.
Umekuja kwenye kongamano hili la dua mara tu baada ya kusikia Sheikh Sharifu yuko hapa. Ulibahatika kumuona walau kwa mara moja kabla ya hapa?
Hapana, sio kumbatia kumuona na wala simjui.
Na baada ya kufika hapa kumuona kwa mara ya kwanza ulijisikiaje moyoni mwako?
Naisikia vizuri. Nasikia vizuri sana.
Na kuna baadhi ya watu wanasema wamepata tahafifu kutokana na zile dua zake na vitu ambavyo wameweza kuchukua, mafuta na maji. Labda kwa upande wako umebahatika kuchukua chochote, na vipi hali yako mpaka sasa kwa siku hizi 6?
Sasa hivi chochote bado. Sijabaki chukua chake mafuta sijapata bahati bado.
Na bila shaka utapata ama utachukua. Lakini je, kwa upande wako ukikutanishwa na Sheikh Sharif mwenyewe Firdausi, ungependa umwambie neno gani?
Mimi napenda kumwambia maana sifa zake ni kubwa kwa mji wetu wa Tanzania.
Ndio.
Ni kubwa. Ningeambia anafaa vizuri kwa kuitangaza dini ya Kiislamu.
Nikushukuru. Mtazamaji wa Firdaus Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika viwanja hivi vya Kiwalani hapa miti mirefu, niko pia na kijana mwenzetu hapa ambaye naye ameacha shughuli zake za ujana, lakini amekuja hapa kwenye dua. Hebu jifikirie, umri kama huu, ameacha shughuli zake, ameacha kucheza mpira, ameacha kufanya mambo mengine, lakini amekuja amekaa uwanjani, tena amekaa chini hapa kwa ajili ya kumsikiliza Dr. Sheikh Sharif Firdausi kuja hapa. Labda jina lako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Galus Deogratias, natokea Kiwalani Migombani.
Uliwahi kumsikia Sheikh Sharifu ama uliwahi kumuona?
Sijawahi kumsikia na wala sijawahi kumuona, ila ndo mara yangu ya kwanza leo, ni mara yangu ya kwanza namuona katika mji huu wa Kiwalani.
Umri wake na mambo ambayo unayasikia vinalingana?
Aisee, kijana huyu ana makubwa sana. Mimi mwenyewe mpaka hapa nilipo kwa siku nilizohudhuria hapa nashangazwa sana na kijana huyu ambaye ana kipaji kikubwa sana yani. Yaani nashangazwa na kijana huyu.
Na labda katika moja ya mambo ambayo wewe kama shuhuda, lipi ambalo umeona ni la utofauti toka umeanza kuhudhuria kongamano hili?
Cha utofauti sijakiona, ila kwa mambo makubwa anayoyafanya katika viwanja hivi, aisee, nashangaa sana, nashindwa kuelewa ni ana nguvu za aina gani na Mwenyezi Mungu kamjalia kipaji cha aina gani, maana mambo anayoyafanya katika viwanja hivi aisee ni mambo makubwa sana, yani hawezi kuendana na umri wake.
Firdaus TV tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikitokea tumekuunganisha na Sheikh Sharif Firdausi mwenyewe, umwambie yoyote kutoka moyoni mwako, ungependa umwambie kitu gani na kitu gani, ama umshauri nini?
Mimi ningependa kumshauri kwa hiki kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu, aendelee kuwahudumia watu wa Mwenyezi Mungu, waweze kumfahamu Mwenyezi Mungu, na pia siku ya Kiyama basi Mwenyezi Mungu awakute katika usafi wa roho.
Nikushukuru.
Nashukuru sana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.